Kuomba tu usikize kwa makini, nafikiri naweza nikalijibu ndani kwa ndani.
Okay, sawa.
Sasa nilikuwa nasema kwamba angalia tu kwanza, mnapongelea huu mfumuko wa bei, bei kupanda, ndio hiyo purchasing power ina decline. Sasa serikali inatakiwa ijue kwamba kwa nini wao wa collect more taxes. Ni kwa sababu watu waspendi, hakuna spending confidence kwa watu, wanaenda kwenye vile vitu basic. Sasa umaskini unavyozidi kuwa mkali, mna compromise kwenye lishe, una compromise kwenye education, una compromise kwenye health, kwa sababu ukisha compromise kwenye health automatically una compromise kwenye lifespan, na ukisha compromise kwenye lifespan, maana yake ni kwamba dreams zinaanza kufa za mtu mmoja mmoja. Lakini ukishakuwa na lishe duni kwa sababu ya watu hawana hela, hakuna activities za kiuchumi, maana yake ni kwamba watoto wanakuwa ili kusurvive, kwa ujengaji wa ubongo na vitu vinakuwa ni vitu hafifu sana. Sasa huko tunakoenda unakutana na society mbili, unakutana na watu wengine, mbona hili taifa watu ni thinker sana, na hawa watu mbona sio thinker sana? Kumbe kuna vitu vilikosewa kuanzia utotoni, vitu vingi tu vilikosewa kuanzia utotoni. Sasa serikali hii, kitu nawaambia ni hatari in the future, ni kwamba nyewe mnaona sasa hivi kuna shida ya miamala, serikali hawana hela hata ya kulipa mshahara na hawana vyanzo vingine vya pesa, kwa sababu hakuna economical activity ambazo zinazaliwa kwa sababu kuna uncertainty. Sasa umeona juzi mfano wameintroduce nafikiri charges kwenye withdrawing kwenye ATM nafikiri na kwenye na ndani, kwamba kuna small fees wameziingiza kwenye withdrawing. Au mtu mchumi kabisa ambaye anawaza vizuri, ambaye labda anawaza ile uchumi standard ile Bloomberg economy, atajua tu kwamba nikiongeza fees kwenye withdrawings italetea shida moja, itafanya watu wapunguze itafanya watu wakate, yani taarifa ikienda itaenda kwa watu wa kawaida wengi, kwa hiyo ita discourage watu kufanya deposit, na unapo discourage benki kuwa na deposit, maana yake ni kwamba una discourage benki kuwa na fedha kwa ajili ya kufanya lending, na benki zinapokosa fedha kwa ajili ya kufanya lending, maana yake biashara ndogo ndogo na some investment haziwezi kuibuka, kwa sababu actually, kwa sababu biashara zote duniani, any investment duniani lazima iwe through bank, commercial bank. Sasa kama una wananchi ambao unawa discourage kwa benki kwa mfano, kwa sababu umeweka tozo kwenye ATMs, maana yake unazuia benki kuwa na deposit, na benki zikikosa deposit, kwa sababu mimi leo nikiweka milioni 1 benki, kesho Abiudi akaja akakopa milioni 1, kimsingi benki huwa wana recycle hela za wateja, alafu wanabaki na hizo commission na charges ndogo ndogo. Lakini Abiudi akichukua milioni 1 akaenda akanunua Toyo akaipaki pale Tengeru, akawa anachukua watu anapeleka mlimani, Abiudi atanunua mafuta, Abiudi jioni atapita dukani atanunua chakula atapeleka nyumbani. Kwa Abiudi ata create mzunguko. Kwa nini kuna hali mbaya Tanzania ya uchumi? Ni kwa sababu tuna leadership mbaya, leadership mbaya tu. Tuna leadership mbaya kuanzia kwenye kufikiri, kutenda na kuamua. Sasa leo chakula bado hakijawa ghali, ngoja siku na ukame umepita, alafu kuna climate change. Kuna climate change. Nafikiri watu walioko Western huku nafikiri mnaona wakina Libe, mnaona Canada wapi, mnaona vyakula ambavyo bei imekuwa juu, lakini angalau hizi nchi zinamudu kwamba wataongeza kuna mahali watakati interest, kuna hii watafanya nini, watapunguza hapa, watafanya hapa, watafanya hapa, labda wataongeza hata angalau $1 kwenye mshahara, labda ni kima cha chini.
Sasa unaongelea Tanzania, unaenda kukutana na climate change in the near future. Ile nchi ilikuwa inalima kuangalia mvua. Mnamuita mzee kijijini huko Magu ama Nuabe, mzee, mvua ile itanyesha, mzee anamwambia itanyesha Machi, anaangalia mawingu. Sasa unaenda kwenye situation ambayo majira ya mvua yatabiriki, mito inakauka, kwa mtaanza kuagiza chakula ili kufill market ya ndani ya chakula. Yaani sasa Tanzania na yenyewe itaanza kuagiza let's say mahindi labda Marekani ama mahindi sehemu fulani ili kuweza kukizi soko la ndani, kama ambavyo ukienda Kenya unga wa ugali ni ghali kweli, kwa sababu Kenya wanachukua mahindi Zambia, na kuna wakati walikuwa wanachukua mahindi mpaka kipindi kile Magufuli amewaletea shida, nafikiri walifuata mahindi mpaka Brazil ama Mexico na Zambia. Sasa ikifika mahali Tanzania wakaanza kuagiza chakula nje, 20% tu wakaanza kuagiza nchi ama 30, mimi nakwambia hali itakuwa ni mbaya kuliko mnavyoongea sasa. Sasa na wao kwa sababu serikali ina priority ambao kwanza ni mishahara, alafu wanakuja masuala ya afya, alafu deni la ndani na deni la nje la madeni ya taifa. Sasa kila wanapokosa pesa, kwa sababu una waziri ambaye afikirii, wanapokutana wanaangalia wapi waende wakachukue pesa. Ndo waziri atakuja na idea tax ATM machine, tax miamala ya simu, tax. Yani wewe ukinitumia hela mimi unanitumia na wewe unayekwenda kuitoa tax, una tax saving accounts, kwa sababu hawana ubunifu. Kwa tatizo za miamala, sijui bundles, yani tatizo la maisha magumu. Kimsingi hapa ingekuwa tatizo la maisha magumu Tanzania ni leadership tu. Haya mambo yote yanakuwa transformed na leadership. Ukiangalia kwa mfano Mwigulu anavyo operate kama waziri wa fedha, ukiangalia kwa mfano juzi nimeona Hussein anasema msiuze maparachichi akiwa Hussein Bashe anawaambia wakulima Njombe, nafikiri msiuze maparachichi akiwa ni machanga. Anatakiwa hata awe na reason kwamba kwa nini watu wanauza maparachichi akiwa ni machanga. Kwa sababu moja, angepata hiyo reason asingetoa hiyo statement. Na huyu ni waziri, ni waziri ana timu ya watu kama 40 wa kumshauri kuanzia na anapoenda mkoani, wilayani mpaka wizarani. Watu wanauza at primary stage kwa sababu au mkizu yakiiva yote kwa msimu wakati mmoja, au watu wana compete market. Wakisha compete market, mengine yanauza, kwa sababu parachichi sio nani, sio mahindi kwamba utavuna utaweka store, hauna cold room, hujajenga system za kuwasaidia wakulima, ma warehousing ambao labda unayapower baridi kwa kutumia solar, kwa kutumia labda windmill. Hivi ndio vitu wangefikiria watu kwamba unakuwa una warehouse godowns, alafu unaweka zile racking kwamba wakulima wakivuna maparachichi wanaweza wakaja wakastore their parachichi kwa kulipa kodi. Kwa hiyo unakuwa na warehousing kama eka 1,000 hivi powered by solar. Uhitaji baridi kama ya kunani uhitaji baridi kama ya kuweka chakula kama labda kama kuku ya frozen. Unahitaji baridi ya wastani kwa ajili ya kufanya yale maparachichi yakawa na hali yake. Ungefanya hivyo ungewasaidia wakulima. Sasa unasema usiuze maparachichi yakiwa ni machanga. Huyu mkulima anasema tukivuna maparachichi tutakuwa watu 1,000. Market tunategemea ni market moja na local market. Local market hii mtu anakuja ananunua Sadolini parachichi Sadolini moja shilingi 500. Kwa watu wanakimbizana na soko, watu wanakimbizana na wakati. Wewe unasema msiuze. Unasema lakini ungesema msiuze kwa mfano, ungekuwa na serikali na watu wanaofikiria. Unasema msiuze maparachichi, lakini wakati huo unafikiria cold room. Airport tu hapo nani Kilimanjaro. Hakuna airport Tanzania ina cold room. Can you imagine? Hakuna airport. Na ndio maana Kenya ina lead duniani kwa kuuza mboga mboga za majani katika mataifa yaliyoendelea. Yaani horticulture, wakati tukiwa bungeni, horticulture Kenya ilisupply fedha nyingi za kigeni Kenya na ilikuwa na income nyingi kuliko sekta ya madini Tanzania. Yaani mboga mboga na maua Kenya Ilitengeneza fedha nyingi za kigeni kwenye soko la dunia kwa serikali ya Kenya kuliko madini yote Tanzania ilivyotengeneza pesa ya madini Tanzania. You can imagine. Kwa sababu Nairobi pale wanasafisha maua, wananunua, kuna vitu vingine wananunua Kutengeru, sijui karoti, wana supply, wanapeleka nchi za Asia hapa Madubai. Lakini wana facilities, wana cold room airport, wana manini, they can pack this thing. Nataka niambie, unahimiza mfano zao la parachichi. Unahimiza zao la parachichi, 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 parachichi. Hakuna infrastructure yote unaotengeneza kwa ajili ya kuwafanya wakulima wako kuwa competitive. Kwa mimi na Libe amelima eka 100, mimi eka 100, hapa mzee eka 100, Alpha eka 100, Mjahidi eka 100, Kaswahili eka 100, Kenneth eka 100, Kenneth eka 100, na tutavuna kwa majira yanayofanana. Mimi nitasema ngoja niauze yangu mapema, na kwa sababu kwa mfano mwaka huu nafikiri kuna wakati na parachichi zilishuka sana bei kwa sababu supply ilikuwa kubwa kuliko demand. Na ndio hicho watu wanaogopa kwamba ukisubiri for example kitu kama avocado iive mpaka mwanzo usiuzie madalali kwenye early stage, supply inaweza ikawa kubwa kuliko demand, ukajikuta parachichi imeugharimu a lot of money kukua, unakuja kuuza kurudisha tu pesa angalau hata kununua sukari ya watoto. Sasa una viongozi mambo kama hayo hawaoni. Una nchi kwa mfano, tulikuwa tunaongea juzi kwenye Maria Space, Tanzania inaweza ikasupply mafuta ya chakula duniani, Singida, Katavi, wapi kule Mbeya, Arusha, Manyara, Kilimanjaro, wapi, hakuna mahali Tanzania yote alizeti. Nenda Google wewe, nenda Google ama nenda kwenye website ya TRA au whatever, angalia mafuta ya chakula, pesa inayotumika kuagiza mafuta ya chakula ni kiasi gani. Sasa ukiwa na serikali ambao kwanza haiwezi kukati importation na ika increase exportation, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwanza hela yako automatically itakosa nguvu, kwa sababu utakuwa unaenda unauza dhahabu zako chache ulizonazo, unauza korosho zako, unapata forex, unakuja kuitumia yote kununua mafuta, unakuja kuitumia yote kulipa madeni, unakuja kuitumia yote kununua madawa. Kwa kila wakati utakuwa na reserve ya, unakuwa na reserve BOT. Unasema tumejitahidi, reserve ya pesa za kigeni tulizonazo zinatosha miezi 6, tuna shilingi dola bilioni 3. Hawaoni hata aibu. Dola bilioni 3 ni cheni za kiuno za Rihanna, za Beyonce labda. Dola bilioni 3 ni hela ndogo sana, ni hela hata hizi ni kampuni ndogo ndogo sana za hiyo mitaji huku katika nchi zilizofanikiwa. Sasa nchi ndio inasema sisi tuna kiasi hiki cha forex ambacho tukiweza kikasustain miezi 6. Actually hiyo sentence ina discourage hata investors kwamba kama hawa watu nchi nzima wanaweza wakawa na deposit ya 3 billion USD. Sasa unaenda kuongea na mtu ambaye ana bilioni 300 anataka aje kufanya investment kwako, dola bilioni 300, dola milioni 100. Yaani GDP yenu ya miaka 25 ni sawa sana, yani GDP yenu ya miaka 30 ndio utajiri wake. GDP yenu ya miaka 30 ndio utajiri wake. Ni kwa sababu hakuna watu wanaofikiria kwenye economy, hakuna watu wanaofikiria kwenye nini. Sasa hii mnayoiona sasa hivi ni trailer. Hii mnaona sasa hivi ni trailer. Tanzania chakula kitakuja kuwa ghali kuliko mafuta. Kwa sababu kumbuka, chakula kinasafirishwa na mafuta yanazidi kuwa juu. Sisi tuliongea wakati fulani, tukasema mkitaka kushusha bei ya chakula, na niliongea Maria Space, nikasema mkitaka kufanya bei ya chakula iwe average, mnatakiwa mfanye kitu kimoja tu. Angalieni logistics center ziko vipi, shusha diesel kwa ajili ya Scanias zinazofanya transportation, tengeneza code na system maalum ya kwamba hata kama usubsidize mafuta, hata kama usubsidize mafuta kwa magari yote, lakini haya magari ya logistics tafuta namna ambayo utasubsidize. Kwa mfano hawa unasema hawa nyie hamtalipa kodi hii, lakini hii ni specifically kwa magari labda ya abiria na labda kwa magari ya mizigo ya chakula. Kwa gari ya chakula, kwa gari ya mizigo ya chakula ingechukua diesel kwa 2000, maana yake mahindi bado angefika Dar es Salaam kwa bei ambayo alifika wakati diesel ilikuwa ni 2000. Maana yake ungeweza yani maana yake ni kwamba ungeweza control bei kuwa juu. Ingekusaidia nini? Sasa ukimpa mtu basic, mtu akipata basic katika namna ambayo ni ina relief, Naomba nielewe sana. Yaani kwa mfano mimi nikiweza kununua chakula, nikiweza kunywa chai, nikala chakula cha mchana, watoto wangu wakala chakula cha jioni, nikipata basic katika njia ambayo ni relief, maana yake spending confidence yangu itaongezeka. Spending confidence yangu ikiongezeka, ndo naweza nikafikiria kwa kununua kiatu kipya, nikaona socks yangu imetoboka, ninunue socks mpya, nikaanza kufikiria kununua vesti mpya, nikaanza kufikiria kununua labda mtoto wangu, labda kumpeleka saluni asuke nywele. Ninaweza nikafikiria, mwanamke anaweza akafikiria kununua lip balm, kununua nini. Sasa ukishaongeza hiyo spending confidence, maana yake ile kodi ile sasa ambayo mnakuja kuitafuta kwenye tozo, sijui kwenye nini, mtaipata pale tu umma utapokuwa na spending confidence, kwa sababu ukishakuwa na spending confidence, walevi, watu wanaokunywa pombe watakunywa pombe, restaurants zitafanya kazi, restaurants zikifanya kazi, restaurant imeajiri watu, maana yake watu watalipwa mishahara, watu wakilipwa mishahara, kuna NSSF, kuna NSSF, kuna bima za afya watu watakata. Wacha hivyo, ukiwa na confidence ya life, watu wataoana, familia zitamove, mambo yatakwenda, ada zitalipwa. Sasa huwezi kuikata ili kuleta hiyo spending confidence, lazima yale matumizi basic uyatengenezee mkakati na mazingira yawe normal. Sasa kuna kipindi hiki ambapo kuna crisis ya mafuta duniani, ungeweza kusema nini kwa Tanzania? Na tunashauri, mko hapa mnasikiliza, mnatusikilizaga, badala ya kufanyia kazi tunawaambia mnatutafutia kesi. Wangeweza kwa mfano kutafuta namna ya kusupply mafuta at a reasonable price kwenye magari ambayo wanafanya logistics za chakula na anajulikana. Ukasema tu Fuso kwa mfano zinazotoa hivi na hivi na hivi. Hii ni system inatengenezwa, a system, a nice system inatengenezwa, na kunakuwa na operation na kunakuwa kuna monitoring, na bei ya vyakula ingefika, ingekuwa ni bei ya vyakula vya kawaida kabisa. Lakini vile vile unasema nataka hizi tozo za miamala naziondoa. Hebu imagine, ipi ilikuwa ni rahisi? Na tulishauri wakati wameweka hizi tozo, wakati tunaanzisha boycott, tukasema Mwigulu, usitoze tozo kwenye nani, kwenye miamala, nenda kalipe kila retail shop, nenda kalipe kitu kinaitwa pesa namba, pesa namba, alafu mwambie mtu wa retail, ukiuza vitu vyako kupitia online, mwisho wa mwaka utakuwa na tax relief, utakuwa na tax relief. Na mwambie mtu anayenunua vitu wa kawaida, kwa sababu watu wananunua vitu vyenye tax already, lakini ile tax haiendi serikalini kwa sababu hawapewi receipt. Mwambie mtu tu, ukinunua kitu kwa kutumia simu yako ya mkononi hakutakuwa na tozo yoyote, lakini utamkata 18%. Sasa badala ya kumkata mtu shilingi 10 akanunua sukari kitu cha shilingi 10,000, utachukua 1,800. Kimsingi hauichukui kwa sababu hakuna utaratibu Tanzania wa watu kulipa kodi, wafanyabiashara kutoa nani, kutoa kata za kodi, risiti za kodi. Sasa ukasema tu kwamba ukatengeneza, ukamlazimisha kila mtu na akaona ina heri kwake, akaona ina heri kwake. Mimi leo nimetoka garage kwa mfano, nimeenda garage hapa ninatengeneza nilikuwa nafanya service ya gari kwa Lebanoni fulani. Nikasema nalipa, nikatoa kadi yangu ya biashara, nikasema no I want, wakaambia you wanna pay cash or you wanna pay cash or the card? Nikamwambia with the card. Okay, akasema with the card is okay. Wakaniambia lakini itakuwa ni implication. Nikasema yes, nitabeba hizo implication kwa sababu siku ya mwisho mimi nikienda kufile tax zangu ile nitaidemand na wataona kwenye system. Kwa mimi maana yake ni kwamba nitapata return. Sasa ukitengeneza mazingira kama hayo ambayo nafikiri kimsingi yatafanya watu wakimbilie kulipa kodi badala ya kukimbilia na tozo za miamala, maana yake ni kwamba ukicommand watu milioni 10 kwa siku wakatumia simu zao za mikononi kwa spending ya shilingi 10,000 10,000, ambao unachukua labda 1,800 ama 2,000 kila baada kila transaction, unatengeneza pesa nyingi kuliko pesa unayoitengeneza. Lakini hakuna akili, hakuna akili. Sorry for this, hakuna akili. Ni watu tu wamekwenda shuleni, wamekariri, wamechukua cheti, wamepiga picha, wamevaa lijoo, anaamini maarifa ni cheti, na kumbe kuna skills, kuna kuwaso, kuna kufikiria. Watu wametafuta six pack badala ya kutafuta fikra.
Hiyo ungeweza kukata kabisa hali ngumu ya maisha, na ungeweza kutengeneza backup nzuri ya fedha yako ya ndani, ungeweza kutengeneza backup nzuri ya fedha yako ya nje. Sasa ukaanza kuangalia yale mambo mengine ya msingi, kwa sababu nchi yoyote ambayo watu hawaspendi, hiyo nchi haiwezi kugrow, haiwezi grow economically, never. Na ndio maana hizi nchi zilizoendelea mimi nilikuwa sijui zamani, nimekuja kujua sasa hivi. Kwa nini kwa nasikia sijui kwamba kuna fedha imetolewa kwa ajili sijui nini empowerment, nini nini empowerment. Ile ni mikakati kwa sababu ya kuwafanya watu wawe na confidence ya kuspend. Kama juzi juzi huku Western kuna hela fulani imetoka mazingira Canada, sijui hela nini inaitwa sijui CP nini sijui. Kila family imepewa hiyo hela almost dola 100, labda 200, 300, 400. Lakini unakuta watu watarudi, wataenda Walmart, watanunua, watakwenda wapi, watakwenda wapi. Ile ile inarudi serikalini, wana recycle kodi. Vile vitu vinafanya wafanyakazi wanaendelea kubaki kazini. Vile vitu wanavyofanya yale maduka yanaendelea kutumia AC ama yanaendelea kutumia gesi wakati wa baridi. Ile inafanya kuna movement, kuna renovation. Renovation ndio employment, movement ndio employment. Inafanya watu, I mean, wa gesi ni kuna kwenye gesi, kwenye AC kuna kodi. Sasa usipoifanya nchi yako kuwa busy na kwamba kukoepo na spending, na hiyo mikakati na sera wanatengeneza wanadamu, wanakaa mezani, uchumi unatengenezewa mezani. Hapa tunafanya hivi, tunaachia hapa, hapa tunaacha kodi hii. Kwa mfano sasa hivi unaona hali ni mbaya, unatoka unasema kuanzia sasa Waafrika wote watakaokuja Tanzania ama watakaobuku, watakaofanya ele booking kwa ajili ya kutembea Serengeti na Ngorongoro ndani ya miezi 3, ofa ya rais baada ya Royal Tour, ndani ya miezi 3, ndani ya miezi 4 wataingia Tanzania kwa arrival visa, visa on arrival, na vile vile hawatakatwa VAT. Hawatakatwa VAT. My brother, ukifanya hivyo maana yake ni kwamba ukasema watapata visa on arrival, alafu visa hiyo itakuwa labda ni dola 10 ama itakuwa ni free. Wakiingia watu milioni 1 Dar es Salaam hakuna vitanda, Arusha hakuna vitanda. Wakiingia watu 100,000, lakini utapata wapi hela yako wewe? Watakula chakula, watatibiwa, watanunua nguo, watanunua vitu kwenye hizi curio shops, then you make money. Actually, kimsingi maisha yanakuwa magumu kwa sababu hatuna watu ambao wanafikiria uchumi vizuri. Nashukuru.
Kaka Godbless, na samahani sana kwa sababu wewe ni mbunge wangu. Huyu hapa najua kuna watu wanasema sijui Bwana Gambo ni mbunge wangu, sijawahi kumkubali na sitamkubali. Ni kibaka tu kama vibaka wengine, aliiba kura na kura yangu ikiwemo niliyoipiga pale Njiro, na huyu Gambo ajisalimishe tu, ni mwizi kama wezi wengine, ni kibaka kama vibaka wengine, na wala sitawahi kuomba msamaha juu ya hilo, ila naomba usiondoke kwa sababu umeongea mambo mengi ambayo lazima nikuchallenge kabisa. Samahani, na nitakuchallenge afu mimi nitaenda kulala. Mheshimiwa Lema, mimi nimekuchagua mara tatu,
Abiudi, hebu narudi dakika moja, kuna simu ya Kenya hapa na najua ya mtu muhimu sana, ngoja nijue nini kimetokea huko na narudi.
wewe urudi hapa
Brother Neema, unaingia mtini maswali ya Abiudi.
Hapana, kuna mtu serious wa Kenya.
Ibidi ongee.
Kuna mtu serious wa Kenya serious sasa siwezi kumtaja hapa, amenipigia simu wakati naongea.
Nakutania bwana, nakutania, tunajua utarudi bwana.
Yeah. Abiudi mimi nateka ukoo wake wote akileta mzaa.
urudi hapa, usikimbie unaanza kusema una simu za Kenya. Urudi hapa mbunge wangu.
Abiudi, umemkimbiza mbunge wako.
Na ananijua, tunabulizanaga kwenye simu, sema kuna watu wa CCM tu wanasemaga kwamba eti mimi siongee nao viongozi wa Chadema. Mimi naongeaga nao vizuri sana, tunamalizana vizuri tu na tunaburuzana kweli kweli, na wakati mwingine wanaogopa kwa sababu mimi ni mkweli. Mimi huwa si I'm no respectable person. Mtu yote ambaye ameongea na mimi moja kwa moja kwa simu ananijua, huwa ni hivi, ni mambo ni magumu kushinda hata kwenye club. Mimi huongea ukweli, kwa hiyo mara nyingi wanaogopa, na wakija hapa wananipa
Kwa hiyo Abiudi, mambo kwenye simu ni magumu kuliko Clubhouse.
mara nyingi sana, yani zaidi zaidi, zaidi, a thousand times. Ukiona mimi watu wanasema mimi eti ni nani, hata kaka George anajua. Kwani kaka George siongea naye kwenye simu? Niko brutal, more brutal kwenye simu.
Kushinda utakavyowahi kunisikia kwenye club.